Kanisa, Bwana asifiwe. Nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu umbali huu ametuleta, si kwa neema, si kwa uwezo, si kwa namna ambayo tuko ndani, bali tu neema za Bwana ambazo zimetuonekania tukawa bora jinsi vile tulivyo kuliko wale ambao wameathirika katika njia moja ama nyingine. Bwana asifiwe. Nikiwa ndani ya kanisa hili hujisikia vyema, sio tu mahubiri, lakini kuna vitu vingi ambavyo huvuta utukufu wa Bwana wakati tuko ndani ya kanisa. Kumbuke ya kwamba hata katika hizi nyimbo wale ambao huwa tumefinywa katika hali moja tunaweza funguliwa katika uimbaji. Bwana asifiwe sana. Katika ushirika huu tu ambao tumeshirikiana, wengine pengine mahali umetoka haukukuwa na amani, lakini ukifika katika ushirika kama huu unawakuta wenzio ambao pengine wako chini lakini wananawiri, unajitia moyo kusema hata nami Bwana niko na sehemu mbele zako. Bwana asifiwe sana. Nataka kushukuru kwa kazi njema ambayo inaendelea katika kanisa hili. Unajua watu wako na mtazamo tofauti. Wewe ukija hapa ama ukiuliza mtu ibada ilikuwaje, kuna mtu na kitu ama sehemu ambayo aliona ambaye anaweza shuhudia. Mimi nilipoingia hapa nimepatana na mtazamo mpya, mtazamo mpya. So nilikuwa najaribu kufikiria wakati nimekaa hapa nikajiuliza, Biblia husema wameng'ara nje. Sasa ajue tena tunataka kusema neema za Bwana zimwangukie, lakini afikiria tena hapa ndani, sababu mtazamo ya nje inapendeza na ndani. Na nikajiuliza pengine inahubiri, pengine already kule nje kuna nini? Kuna hubiri. Watu wakitutazama nje tuko sawa, na ndani ha. Sio sasa kanisa kupakwa rangi ndani mwako mwangu. Najua hii ni mambo. Nataka kusema kiongozi wetu wa mama Kongole, hongera sana. Nilikuwa shule mimi nikachoka. Wakati nilikuwa nahitimu ukakuja ukaangalia report card yangu scoreboard. Ukaangalia scoreboard ukaniambia hii vitu ni kama wewe ulikuwa unapewa tu mtihani na ukajua. Kusoma ni ngumu. I tell you, kwanza katika uzee kama huu. Mama director, congratulations. Unajua jamani, hiyo kiwango sijui kama mimi nitafika. Yaani napenda masomo lakini naogopa kuanguka mtihani. Kusoma napenda lakini wakati watakapoleta matokeo naogopa. Hapo ndio shida yangu iko, lakini nataka kusema neema iende pamoja na. Na Sunday nilikuwa hapa, asante kwa kibali. Nilikuwa hapa na nikanena na nikasema nilipokuwa ninakuja nilishtuliwa na kuanguka kwa helicopter. Sikujua Mungu wako na mambo mengine. Ati tena leo watu wanaenda na maji. Niko na mtoto anakaa Nairobi mahali inaitwa Maringo. Hajaenda na maji lakini alisema aliamka asubuhi. Yeye alikuwa anasikia tu kweli mvua inanyesha. Alipoamka asubuhi, okay, haikuingia. Hapo na dirisha anaangaliaga nje. Na pale nje kuna uwanja, akakuta si uwanja tena, ni maji. Akajiuliza atapita wapi? Sasa unajua yeye usikii ananiona mimi kama ndio msaada, ananiambia sasa nitaendaje kazini? Sasa mimi nitamsaidiaje akiwa Maringo Nairobi na mimi niko huku? Sasa unaniuliza utaendaje? Nikamwambia uangalie kama watu wengine wanapita na wewe ufanye nini? Upite. Kama watu hawapiti usiende. Sasa yeye ananiambia na kazi. So nataka kusema Jumapili ijayo Mungu neema zako zitoshe, kusikuwe na hatari na janga lingine. Haya janga ama majanga ambayo tumeshuhudia imetosha. Jamani, kwa wale ambao hututazama time, tunatazama runinga Wanaporusha hizo mabomu, wanarusha kwa watu ama ni kwa uwanja? Just imagine kama umeona hizo vitu zikirushwa zinalipua nyumba, watu wakiwa ndani. Wale watu ambao wanarusha, are they human? Na kama ni hao wanarushiwa. Nichukue dakika 3 kuhubiri na neema za Bwana zitoshe. Kile ambacho Mungu akataka kikitendeke kiwe kimetendeka. Katika kitabu cha Yohana 19 mstari ni 37. Oh, nitasoma mwenyewe kwa sababu ya mbio ya haraka. Nitasoma mwenyewe. Na tena andiko lingine la nena. Hii inamaanisha kutoka kwa hii shule ambayo nimesoma katika kanisa hili. Kuna maandiko mengine ambayo yamenena, lakini tena hili ni andiko lingine. Watamtazama yeye waliyemchoma. Hiyo ndio andiko nilitaka. Wanamtazama yeye waliomchoma. Kuna namna walimchoma wakaonyesha watu, tena wakati tena wamemleta kama wamemchoma, na hatujui kama tutapewa neema ya kumtazama. Neno ama mahubiri yangu ama haja yangu ya siku ya leo, marafiki ambao tuko nao, marafiki ambao tuko nao. Nikatamani kuhubiri ama kunena kwa ajili ya marafiki watatu. Marafiki watatu. Najua kuna marafiki, okay, aina ya marafiki tatu. Moja ni rafiki ambaye anakujua. Hiyo ni rafiki tena. Kuna rafiki ambaye mko naye anakujua vyema, lakini amejificha. Yeye ni rafiki lakini amejificha. Alafu kuna rafiki wa kukuanika. Uko tu na marafiki, ni mtu wako wa ndani, lakini anakujua, anakujua, amejificha, anakuanika. Katika hawa marafiki watatu, naweza sema nichague kidogo rafiki yule ambaye kuna mtu anayeitwa Goliath. Goliath alikuwa na watu, akawa na usemi, akawa na umaarufu na akawa na marafiki. Zaidi ya marafiki ambao walikutana na Goliath alikuwa Daudi. Wakawa sawa, lakini wakati wanapoanzana alimjua Goliath, alijua Daudi, na alipoambiwa ni yeye anapoenda kukutana naye, alichukua umaarufu wake akajaribu kufananisha na yule anayekutana naye, akajua Daudi ni kitu kidogo, kwa mwili haniwezi, kwa nguvu haniwezi, kwa umaarufu wa kutenda kazi haniwezi. Jamani, kama tuko na marafiki kama hawa ambao tunatembea nao, tuwe na tahadhari kwamba wanataka tu kututumia kwa ajili ya umaarufu wao. Hao sio marafiki. Anakujua na nyumba yako na hali ambayo uko ndani, hata na masomo. Anaweza kukuongelesha Kiingereza na wewe ni wa standard 3. Yaani katika kukudunisha kiasi kwamba hauna sehemu mbele zake, lakini anajidai wewe yeye ni rafiki. Wakati Goliathi alipoenda katika uwanja kukutana na yule ambaye amewekwa mbele zake, aliangalia na akasema, hii ni nini mbele zangu? Na hii ninaweza tumia nini kwa ajili ya kumwangusha? Nataka kukutia moyo wewe uliye bure katikati ya watu, hata wakuone wewe ni bure, ujasiri Amevaa mkuki, amebeba kila aina ya vyuma vya kujistiri, yaani amejificha, amejiweka. Lakini imagine Daudi anakuja bure, mpaka Mungu anaambia Daudi, tafuta tu mawe. Nataka kukutia moyo, tafuta tu kisichowezekana, Mungu akatie nguvu, ukakitumie kama chombo chako cha kupigana. Tafuta tu kitu bure ambacho watu hawaoni kinaweza leta utukufu, wewe ukamtumie katika kujilinda kwako na Bwana. Biblia inasema kuna rafiki mwingine ambaye tunampata katika Biblia, kama sio Goliati uko naye, rafiki namba 2 anaitwa Judas. Kweli umemwambia kila aina ya siri, kweli anajua mahali nguvu zako ziko, anajua uwezo ulio nao, anajua bila yeye kukusaidia hautaenda. Judas anataka kumteka nyara Yesu, amdunishe Yesu. Judas akuje juu, aonekane yeye ndiye bora. Nataka kukutia nguvu, chenye Mungu ameweka ndani mwako, hata wakanyage isionekane, Mungu mwenyewe ataifufua, itaonekana na itasikika. Biblia inafika mahali inasema msaidizi wake mwenye alikuwa anaenda kwake, Yesu akaweka utukufu katika mamlaka kwa huyu anayeitwa nani? Yuda, akitaka msaada kwa kusafiri Yuda, lakini Yuda amejitenga kwa sababu amejua Yesu hana namna ingine. Just imagine, wakati umeisha, wakati umeshushwa, wakati huna mtu wa kusimama naye, pahali unaposukuma kwenda ndio mahali ulikuwa umeweka tumaini, alafu anajitenga nao kabisa. Amejua unaenda kulala njaa na ana uwezo wa kukusaidia kabisa. Anajua unafungiwa nyumba, ana uwezo wa kukusaidia kabisa. Anapokuangalia anaona huna tumaini lingine, alafu anakuhepa wakati wa mwisho. Yaani tumaini lako lilikuwa pale, mpaka wakati mwingine, hii ni town, unaweza jikuta umefungiwa mpaka nyumba, waenda kulala tu kwa corridor, sababu nyumba na kila mali yako imefungiwa. Lakini rafiki aliye mwema kwako, yule alikuwa anadhamini, ameyajua na hasimami na wewe, mpaka anaenda kuambia watu, Judas alisema nitawaonyesha Yesu ni nani. Jameni, kwa hizi busu tunapobusiwa kuambiwa wewe ni tosha, zingine hazina uhalali, iko na maana fiche. Anataka kukuanika ndani ya watu. Watu wengine tunateseka sio kwa sababu tunafaa kuteseka, wala ambao tulidhamini wametuweka ndani ya watu, tunahangaika na kusumbukana kwa sababu wametuanika. Yaani hauna chochote, mahali ulikuwa umejificha, your weaknesses, zile ambazo ulikuwa umeficha, mtu ameziweka nje. Mahali ambapo ulikuwa umeweka tumaini, nikimwendea atasimama nami, yeye ndiye anakualika. Rafiki namba 3 anaitwa Delila. Katikati ya Samsoni na Delila walikuwa marafiki, na kuna mtu alikuwa ana depend kwa mwingine. Delila anatafuta Samsoni na Samsoni anatafuta Delila. Lakini katikati ya hawa watu wawili, kila mmoja ako na nia fiche. Delila ametumwa kuchunguza, huku Samsoni yeye anaona amepata rafiki, anamweleza kila aina, mpaka Nini kwa Samsoni? Delila anaambia sijafanikiwa kujua siri za nguvu zake. Wanamwambia Delila, rudi tena, si wewe. Wakati Delila anapofika kwa Samsoni, anamwambia ni nini ambacho kitatutenganisha? Just imagine. Lakini ndani mwake Delila hamaanishi urafiki. Mwisho wa kazi ya Delila, anamwanika Samsoni kwa kuambia maadui nguvu zake ameficha katika nywele, mkitaka kummaliza nyoa. So wakati maadui wanakuja ni kitu rahisi, lakini kuanikwa kwa Samsoni ni Delila ambaye ameambia watu nguvu zake ziko katika kichwa, nyoeni nywele. Ile fedha, ile uwezo, ile mamlaka tulio nayo kidogo, wale wenzetu ambao tumeshare nao wamechukulia advantage ya kujua tukiguza hii tumemmaliza. Na uko hapa tu umejishikilia kwake ati ni rafiki mwema. Nataka kutangaza ndani ya kanisani humu, watakuja kwako lakini hautajua haja yao. Watakusaliti kwa busu, lakini utakuwa umeumizwa. Siku ile utakapogundua ni yule niliyeambia nguvu zangu ziko kwa kichwa, ndiye alienda kuambia watu vitu vitatu: umekuja kwangu kwa ajili ya nini? Goliati alimuuliza Daudi, umekuja kwangu kwa ajili ya nini? Yesu akamuuliza Yuda, hakika unanisaliti wewe ambaye unajidai kuwa rafiki mwema, unanisaliti kwa hii busu. Alafu Delila, Samsoni anasema kumbe ni wewe. Hizi vitu zinaponipinga, kumbe ni wewe. Kanisa, kuna rafiki mmoja, Yesu Kristo. Hata kuaibisha, hata kuanika, hautachoka, hatachoka kukumbatia. Katika kilio cha machozi, Yesu atapanguza machozi. Katika uchi wa mwanadamu, Yesu atakufunika. Katika kukataliwa kwa wengi, yeye atakukumbatia kusema, mwanangu, ninakukubali jinsi vile ulivyo. Siangalii umaarufu ulio nao, lakini naangalia moyo wako jinsi umebondeka. Nimeangalia jinsi vile umekataliwa na nimeangalia jinsi vile umedharauliwa. Nataka kukubali tena, mwanangu, njoo uwe wangu. Rafiki mwema ni Yesu. Mungu Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, napokaa hapa duniani, si wote ni wema kwetu. Wewe mwenyewe ukiangalia Jehova, tuko mbele ya maadui wengi wa kujipiga kifua kama Goliati wako, wanaotusaliti Jehova wako, wanaotuchemelea kwa ajili ya kutuangusha wako. Lakini Jehova, wacha nafasi ipatikane ndani ya moyo wako ambao wewe Jehova utakuja kukaa, utaondoa hawa marafiki bandia. Wewe ubaki kuwa rafiki mwema katika shida zangu, ewe Jehova, wewe mwenyewe uwe unazielewa. Katika kushusha kwangu ndani ya moyo, wewe uwe wa kuniinua. Katika kualikwa, ewe Jehova, wewe uchukue nafasi ya kunikumbatia. Mbele ya maisha, mbele ya dunia hii kuna hatari. Wale ambao tumejiweka kando na wao, Baba, sio wema. Wale ambao tumetoa siri zetu kwa hao, Baba, sio wema. Ni leo Jehova tunataka kusema, Baba, njoo ukachukue Jehova majonzi ya mhuduma wako, angalia kilio cha mhuduma wako, angalia kukataliwa kwa mhuduma wako, angalia vile amedharauliwa, ewe Jehova, angalia jinsi vile hana sehemu Jehova, angalia jinsi vile anavyonena Jehova, angalia vile anavyotembea uchi, ewe Jehova. Wewe Jehova njoo, wewe Jehova njoo, mara tena Jehova njoo, funika hali hii, kuwa rafiki mwema. Ninapokuita Jehova, sikiza kilio changu. Napokulilia Jehova, panguza machozi haya. Wanapobaki upweke, Jehova njoo ukawakumbatie. Hali ni ngumu, wewe umekuwa rafiki mwema. Ni zaidi Jehova, ni mikononi mwako. Hatukukuja kwa kanisa kujionyesha, bali tumekuja ndani ya kanisa kwa ajili ya kukutendea kazi. Jehova, nipe sehemu ya kutenda, nipe kitu cha kufanya, nipe utukufu ndani ya kanisa. Siku moja niseme, Baba, nilikutendea kazi, sio kwa nguvu, sio kwa uwezo, bali ni kwa moyo. Walio wema Jehova, walio wanyenyekevu Jehova, wanaojitoa ewe Jehova, wanaovunjika ewe Jehova, wakumbatie tena. Kuwa rafiki mwema. Baba, angalia nyumba zao, angalia maisha yao, angalia mapato yao, angalia hali hizi zote. Wengine wamekuja tu kwa kuvumilia. Baba, kawatazame, kutana.